Kanduyi in Bungoma County played host to President Uhuru Kenyatta, who was here to inspect the Webuye Pan Paper Mills and attend the inaugural graduation ceremony of Kibabii University. But it is here that he would lash out at the opposition over what he terms constant politicization of government projects.
Jameni, let us be people who speak the truth. Let us be people who speak the honest position. Sio kutuma mapropaganda hapa for cheap politics. Yet when you had an opportunity, you did nothing. You did nothing. Mimi nawasema waendelee kazi, sisi tufanye.
Kenyatta challenged CORD leaders to show their own track record when they had their day in government.
Mimi sina haja ya kuwatusi, mimi sina haja ya kuwatusi. Kwa sababu mimi naelewa ya kwamba matusi haileti chochote. Lakini nasema tuheshimiane jameni, na tuambiane ukweli. Nani amekuwa waziri wa viwanda? Nani amekuwa prime minister wa nchi hii? Nani amekuwa vice president wa nchi hii? Hata kukanyanga hii factory sijui kama wameikanyanga siku hata moja. Kweli ya uongo? Kweli ya uongo? Lakini bado unasimama ulete matusi.
CORD leader Raila Odinga has been critical of corruption in government ministries and agencies, but Odinga's defense of Kilifi Governor Amason Kingi, who is facing his own corruption woes, rattling Deputy President William Ruto.
Tukifika mambo ya ufisadi anaanza kuvaa miwani ya chama. Hataki kusema, you must call corruption by its name, irrespective of who is involved. If it is your members, if it is members of your party or the next party, corruption is corruption.
The Jubilee leadership insisting each must carry his own corruption cross.
I don't know how you go home and sleep in the evening after saying a big lie to the whole nation on national television. How do you go home and sleep? Wewe unajua ile unasema ni uongo. Na unasema tu. Na unajifanya wewe ni kiongozi, surely. Na unasema unataka kuongoza Kenya. Sasa wewe utaongoza Kenya na uongo? How will this country move?
Jubilee now taking CORD head on in a conversation that the opposition has made its own over recent weeks, that of the corruption tag, a conversation that will continue over coming weeks as it pits these two major political outfits against each other. Jackie Maribe, Citizen TV in Nairobi.